Ambaye ni Bibi Mariam. Na huyu ni mwanamke. Hiki kisa tulikuwa tukihadithiwa tukionyesha kwamba mwanamke ni nani, lakini sio hivyo. Mwenyezi Mungu akampa mtoto Bibi Mariam pasi na kuwa na baba, kuonyesha heshima ya mwanamke katika jamii. Lakini sio hivyo, tukaja kwa bibi mtukufu ambaye ni watatu, naye ni Bibi Khadija. Huyu Bibi Khadija mimi namchukua moja kwa moja kwamba ni dada Swaumu. Inshallah Mwenyezi Mungu ampokee dada Swaumu, Bibi Khadija ampokee dada Swaumu kwa mikono miwili, kwa sababu kazi aliyoifanya Bibi Khadija ndiyo aliyoifanya dada Swaumu. Bibi Khadija baada ya Uislamu kuingia na kuolewa na Mtume, na historia yake yenyewe sitaki kuihadithia, lakini aliolewa na Mtume. Alipoolewa na Mtume akamwambia Mtume, mimi ni mke wako na mali zangu zote ni za kwako. Na katika Uislamu tunasoma Uislamu umesimama kwa mambo makuu matatu. Moja, tabia ya Mtume; mbili, upanga wa Ali; lakini tatu ni mali za Bibi Khadija. Na hii ndio nafasi kubwa ya mwanamke kupeana hapa. Alitoa kila kitu chake, pamoja watu wamemsema na utajiri wake, alifilisika akawa maskini kiasi kwamba anakula ngozi, anakula majani na Mtume, lakini mali zake alizitoa ili Uislamu uendelee. Bibi Khadija huyu ndiye aliyemzaa mtoto mwema Fatima Zahra salamullahi alaiha salam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Bibi Khadija amemzaa mwanamke mtukufu. Angalia, Mtume anatuonyesha mwanamke ni nani katika jamii yetu. Bibi Zahra ndiye aliyetoa kizazi kitukufu, maimamu 12 na masharifu wote mnaosikia. Ukisikia kwa Wadigo kuna masharifu, basi wametokana na Bibi Fatima. Sisi tunajua ukoo wote unatokana na wanaume. Mimi mwenyewe Fatuma Mwiru. Mwiru kwa sababu baba yangu ni Mwiru. Lakini Mtume kutaka kutuonyesha mwanamke ni nani, ukoo wake, kizazi chake, masharifu wake walitokana na Bibi Fatima salamullahi alayhi. Hii kuonyesha mwanamke ni nani na jinsi gani Mtume amekuja kumpandisha thamani. Haya nazungumza nikirudi kwa dada yangu dada Swaumu, kwa maana wanawake katika jamii hii wanategemewa kwa kiasi kikubwa, na dada Swaumu alitekeleza hilo. Alitoa mali zake, alitoa kila kitu chake, hakujali kusemwa, hakujali kusimangwa, kama vile ambavyo alisimangwa Bibi Khadija, na yeye alisimangwa, lakini alisimama na akatoa mali zake. Sisi tunajifunza nini? Kwamba mwanamke ndio kila kitu katika jamii.